Asante mfuatiliaji wa HOME OF SPORTS kwa kuendelea kutufuatilia The Home of Sport kama chanzo na cha kukupa habari za kimichezo. The Home of Sport sisi tunakuletea update mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa za uhakika kuhusiana na mambo ya kiusajili. Na kwa hivi sasa tunajua kuna tetesi nyingi ambazo zipo zinaendelea. Sasa kwa taarifa ambazo tumezipata The Home of Sport kwamba klabu ya Simba wameweza kumpeleka mchezaji wao Aishi Salum Manula kwenye klabu ya Azam FC kwa ajili ya kuweza kwenda kupata fitness zaidi kwenye klabu hiyo, na kwa taarifa ambazo zipo kwamba huenda na wao wakapewa mchezaji mmoja wapo kutoka kwenye kikosi cha Azam FC, na miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni James Akaminko pamoja na Msindo, ambao Simba ni miongoni mwa wachezaji wanaohitaji kuhakikisha wanapata mchezaji mbadala wa kutumikia kikosi cha Simba Sports Club wa sasa upande wa Shomari Kapombe, na upande wa kiungo tunajua Simba miongoni mwa timu ambazo zinahangaika kuweza kupata mchezaji huyo. Sasa huu ni ukaribu ambao unazidi kuleta mashaka kwa sababu watu wanasema mara nyingi huwezi kukuta mchezaji anatoka Azam anaenda Yanga hata kwa mkopo, lakini ukikuta anaenda kuna ile nani na kuwepo kwamba labda mkataba wa mchezaji umeisha, Azam ameamua kupindua meza. Lakini swala la kuuziana wachezaji kwa Simba na Azam limekuwa ni kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki. Wanasema ukaribu wa hizi timu mbili ni kama vile unaashiria kama kuna undugu, na wengine wakaanza kuconnect vile anavyozungumza Dube kwamba uhusiano wa hizi timu kwamba kuna kitu ambacho kipo. Tunakumbuka issue ya kina Patrick Mtesa Mafisango alitoka Azam akaenda Simba, na wachezaji wengine tunazungumza kina Erasto Nyoni na wachezaji wengine kadhaa ambao ilikuwa kama waliachiwa tu kuweza kujiunga na Simba. Lakini dili la Azam na Yanga ni dili ambalo linaonekana kuna kuwa na upinzani, japo kwa upande wa Simba dili tu ambalo lilitaga tu ugumu kwa upande wao ni dili la Ramadhani Singano, lakini nalo pia lilikuja kuisha. Lakini dili la Yanga na Azam kuuziana wachezaji ni dili ambalo linakuwa ni ngumu sana, kunakuwa na kupelekana sehemu mbalimbali zenye husika.